Unalilia, unamlilia mtu yoyote, ukaja unaishikilia serikali, ukaja unatulilia sisi, sio shida zetu. Wahaini nyinyi, wasenge nyinyi, tushawambia hakuna kutoka, whether ni kwa haramu au ni kwa halali au ni kwa nini, ni hakuna kutoka. As long as you obey kwamba hakuna kutoka, there is no problem. Narudia tena, as long as you obey kwamba hakuna kutoka, na ukakaa nyumbani kwako ukatuliza kinembe chako kisimi chako kwamba hautotoka, we are okay with you. Wewe ukijitia ukimbelembele, ukijitia kishwakuna shwakuna, ukataka kutoka, shoga yangu, usije ukatulilia, usije ukamlilia mama yetu rais, oh, tumeuliwa, oh, tumepigwa shaba. Tumejipanga kuliko tulivyojipanga 20 tarehe 29. Sawa, tumejipanga. Narudia tena, tumejipanga kuliko tulivyojipanga tarehe 29. Alafu mambo nyie kuparalyze, sio mnataka kuparalyze mikundu, mnataka kuparalyze nini? Mtaenda kuparalyze wazazi wenu nyumbani kwenu. Nchi haiparalaiziwe. Alafu kuna mbwa mmoja nimesikia eti tarehe 9 tunachukua nchi yetu. Tarehe 9 mnachukua nchi gani? Mnaichukua mnaipeleka wapi? Ni nchi yenu kutoka wapi? Tena nyie wote ambao mnahamasisha wote sio Watanzania, mambwa nyie. Wote mambwa nyie sio Watanzania. Sasa dada wenu wa taifa ndo ninasema. Huyo dada wenu kikongwe, huyo mpumbavu ambao sasa hivi anajifanya kumuongelea Samia, huyo Mange Kimambi, humuwezi Samia malaya. Subiri kesi tulokuwekea, tumeshakutengenezea kesi, kuma la mamako kila ukiema Mange Kimambi, na hamna cha kutufanya. Haya wewe Sama, wewe sijui Sama Klifu, sijui Sama mpumbavu, Sama unayefirwa mkundu, Sama uliokuwa na bwana wako lakini amekufa kwa ukimwi, malaya, na watoto wako tunaenda kuwafira. Kuma la mamako Sama, kuma la mamako Mange Kimambi, kuma la mamako muhaini yoyote yule. Na siogopi mbwa, siogopi kenge. Nishawambia hivi, kuma nyie mambwa mnaojifanya mnataka sijui wahaini, wahaini bongo, mbwa nyie. Alafu mbwa nyie wote mnaojifanya wote ambao mko Ulaya, mimi niko Ulaya, si ndio? Lakini wote ambao mko Ulaya mnajifanya mnaipenda sana nchi hiyo, nchi mnaipenda, mnalipa kodi, kodi zetu. Mko kwa mfano, mtu uko hapa Uingereza, unalipa kodi ya Muingereza hapa, unalipa kila kitu cha Uingereza, hauna kodi unayolipia nchi yetu, nchi ya matako. Huyo Habili kaenda kujifanya anataka kuparalyze nchi. Unataka kuparalyze nchi na wakati mama yako yuko Zanzibar anauguzwa na serikali ya Tanzania, unataka kuparalyze nchi. Si unataka kuparalyze matako ya mamako? We malaya, nyie malaya, msituzingue na kutuzingua hamuwezi mbwa nyinyi, na kutuzingua hamuwezi mbwa nyinyi, kuma mambwa nyinyi. Na nitaanza na nyinyi, yani sasa hivi siongei na nyinyi vizuri. Sasa hivi nyie si mnatukana, nyie si mnamtukana mama Samia, mnahisi sisi hatuna midomo. Tena mimi ndo nina mdomo mchafu kumala mama zenu nyie wote mambwa, mkafirane huko. Kila anayemtukana Samia Suluhu kuma la mamako, kila anayemuonea wivu Samia Suluhu kuma la mamako, mambwa nyie, kuma la mamako kila mkiamka, kuma la mamako kila mkizeeka, mambwa nyie. Sama wewe umezeeka mpaka mkundu, una mvi mpaka kwenye kuma, kwenye mkundu wako ule ambao unafirwa na yule bwana wako alokufa, afu sasa hivi unakuja kutuletea nyoko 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 nyoko. Sama kuma la mamako kila ukiema. Sasa leo niko na nyinyi, na siku zote nikifunga live nitakuwa na nyinyi. Nimechoka kuwa peti peti mbwa nyinyi, ni wachambe kila mkihema, malaya nyinyi, mbwa kachoka nyinyi, kuma mambwa yoyote, na hamtutishi, na nitawatukana na kunipeleka hamna. Na ndio nishasema dada yenu rais wa TikTok namba 1 mimi, rais wa TikTok namba 1 mimi, rais Tanzania, Rais Samia Suluhu namba 1 yeye. Tuko marais wawili Tanzania, rais mimi TikTok, Rais Samia Suluhu namba 1 sisi, namba 2 sisi, namba 3 sisi, namba 4 sisi, namba 5 sisi, namba 6 sisi, namba 7 sisi, namba 8 sisi, namba 9 mambwa tunawaachia nyinyi malaya. Alafu mnataka ni rais, hamtaki ni rais. Hey, mama.
Mambo ni moto, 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 mambo ni moto. Jamani, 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 watu ambao mko hapo chini mtanisamee kidogo. Yani mtanisamee. Mtanisamee kidogo kidogo, yani mtanisamee. Mtanisamee yani kidogo. Ama mbwa kuna muda mwingine inabidi kuambia kidogo ni charaze, alafu tuendelee jamani. Ama
Hivi mnafahamu Watanzania tokea tumepata janga la kupoteza ndugu zetu Oktoba 29 mpaka leo, unajua viongozi wanapokuja kwenye mikutano ya hadhara, unajua ni kama wanatufokea. Kuna vitu ambavyo vinatokea tokea ambavyo kujaribu kuangalia ni kwamba ni straight kabisa wameshatuona sisi Watanzania ni wapumbavu. Si unanielewa? Wameshatuona sisi Watanzania ni wapumbavu, na ndio maana wana uwezo wa kuja wakaongea wanavyotaka. Kuna huyu sijui Mchengerwa sijui nani sijui takataka gani hiyo, eti hajawahi kununua vitu used. Yaani wenyewe wanakuja kujibu vijembe, yani kama kuna vijembe, sijui unanielewa. Kuna swala la, sikilizeni, kuna swala la ndugu zetu wa Masai. Wamasai hawa wameishi karne na karne kule, mtoka Serengeti waliondolewa na wakoloni kule, wakahamishwa Ngorongoro kipindi cha mkoloni. Mkoloni alimtoa Masai. Wamasai wamepitia kipindi, wamepitia maisha ambayo niseme ni maisha ya huzuni, ya kutangatanga. Serikali kwani haiwezi kuwatafutia utaratibu mzuri? Kwa sababu haiwezekani uniambie unamtoa Masai kwenye asili yake. Ni sawa na kumuondoa Mchaga Uchagani au Msukuma Usukumani. Ndo mnako tupeleka. Yaani Wamasai mkija mkikubali ujinga Samia anaofanya. Nisikilizeni, Samia ni Mzanzibar huyo, hajui historia yenu. Nyie Wamasai ni ndugu zetu. Nyie ni Watanzania na ni wapiga kura. Unakuja kusema eti kuna madini umeyaona, kwa hiyo unataka uwaondoe hawa. Hivi mnajua mmefanya Wamasai wanatangatanga sana. Yaani wako kama watu ambao wasiokuwa na makazi maalum, kumbe ni Watanzania. Mnawaondoa Ngorongoro eti kwa ajili ya kutunza sijui, kwani miaka yote walikuwa wanaishije? Mbona na wanyama walikuwa bado wanaishi huko huko na wanawatii? Nyie Wamasai mkija mkikubali huu ufala wa Samia huu, tutawashangaa sana. Boda boda. Kuna baadhi ya ndugu zetu bodaboda ambao tunajua mmesoma, mko very educated, lakini sasa hivi mmejiajiri na bodaboda. Bodaboda afu mmedanganywa, mmepewa jina, wamewapolish jina, wanaita afisa usafirishaji. Inawasaidia nini? Watanzania, Watanganyika, tuweni kitu kimoja. Kuna siku mtakuja kuambia Wazaramo wote mtoke Dar es Salaam, mpungue, mwende. Sikilizeni, yani hichi kitu ninachokiongea leo mnakiona kama sisi ni wachochezi, lakini kinakuja. Simameni na Tanganyika. Huyu Mzanzibari haijui Tanzania. Huyu Mzanzibari haijui. Oh my goodness, Nyerere why? Why ulituunganisha na hichi na. Say. What a mess. Bodaboda nyinyi mmekuwa ni vigeugeu sana. Mnavalishwa jezi za CCM. Angalia sasa hivi mambo yanavyowageukia. Mnapewa 10,000 10,000, afu mnasahau kabisa maisha yakoje. Mnasahau. Tunawaambia nchi nyinyi hamjafikia, sio ndo solution ya mwisho nyinyi kufanya nini kuendesha bodaboda. Tuna maisha mengine zaidi ya bodaboda na tunaweza tukatoboa bila hata bodaboda. Kazi ya riski hiyo mnafanya.
Mnavunjika, mnaenda kutundikwa miguu kwa hospitalini, wengine mpaka mnakosa hata miguu bandia. Kwa sababu miundombinu yenyewe hata hakuna, hata mkipata ajali hakuna kwa kuwasaidia. Wenzetu ukipata ajali at least unapewa miguu bandia. Wenyewe mnavunjika miguu ndio inakuwa ndio imeisha hiyo. Inakuwa ndio imeisha. Mnakuja mnapewa 20,000, mnakuja nyie bodaboda nyie bodaboda. Watanzania makabila yote simameni na Wamasai, wateteni Wamasai. Hii serikali ya wanyang'anyi waandalieni utaratibu mzuri wa Masai. Mmewaahidi mara nyingi, mmewakabidhi maeneo ya watu wengine huko, wana migogoro sasa hivi huko Tanga pia. Mnawafanya wanaishi maisha ambayo sio, wanaishi kama wanatangatanga na kati wako kwenye nchi yao. Au mnawafanya vivutio, mnaondoaje kivutio cha taifa nani Serengeti, nani Ngorongoro? Hao watu wameleta heshima Afrika, niseme Tanzania ndo kabila ambalo tuko nalo ambalo yo hivi Samia.
Watanzania wenzangu, Watanzania naomba mnisikilize kidogo. Watanzania, Watanganyika, wapambania haki. Ha? Ndugu zangu, sasa hivi tunaona tuna wimbi la vita vya Irani, vita vya Amerika, vita vya Israeli. Sasa hivyo vitu naomba sisi Watanganyika tusifocus navyo sana. Watanganyika tufocus na ukombozi wa taifa letu. Tuachane na mambo ya Irani, tuachane na mambo ya Israeli. Hao watamalizana wenyewe. Hao watamalizana wenyewe. Si tufocus kupambania taifa letu, tufocus kumtoa Samia madarakani, tufocus kutoa CCM madarakani. Tuache mambo ya kushadadia vitu. Yaani tunadakia kitu utafikiri wewe si namna gani yani. Eh? Sasa hivi tunaona mpaka vyombo vya habari vya TZ vinaposti mambo ya Irani, mambo ya wapi, si imekoje imekoje. Tujiulize sisi kama wananchi wapenda haki wazalendo. Mbona hawakuposti matokeo ya tarehe 29? Sasa hivi wanaposti wanavyouliwa huko Irani. Wanavyouliwa si Israeli. Mpaka kuna shehe mmoja juzi anasema si oh, inatakiwa Waislamu wote tuungane, tukamsaidia Irani. Sasa hivi kweli mtu uache kupambania taifa lako kupambania taifa la mtu mwingine inakuwaje? Inakujaje katika nini? Huu Uislamu gani? Na hiyo Muislamu ambaye anaongea hivyo, je, akona Palestina anakufa? Mbona kusema kwamba tuungane Palestina? Eh? Maana kusema kwamba tuungane Palestina. Zamani nakumbuka Libya alikuwa mtu alikuwa Gaddafi. Eh? Naye mbona wakuungana kwenda kumsaidia Gaddafi? Acheni za habari. Acheni za habari. Tusimame pamoja, tuongee kwa pamoja. Eh? Freedom Tanganyika. Yaani takiwa ni freedom Tanganyika. Kila mtu aongee freedom Tanganyika, freedom Tanganyika. Ndicho kinachotakiwa. Hiyo mambo kwamba sijui imekuwaje imekuwaje, hiyo mambo sio. Hiyo mambo sio. Irani tuachane nao, Israeli tuachane nao, sijui pale nani tuachane nao. Tuhangaike na mambo ya kwetu ndani ya nchi yetu. Mbona humu tuna madhaifu kibao yanaonekana? Tumesahau juzi tu hapa meli ya madawa kulevya ilikuwa inapeperusha bendera ya Tanzania. Tumejisaulisha wapi? Tumejisaulisha wapi? Tunajizima data hii iweje? Eh? Ndugu zangu, haki haiombwi kwa kupigiwa magoti. Haki inapambaniwa. Sio unaenda kanisani na msikitini kuomba Mungu tutendee haki ya Tanzania tunaonewa. Haki inapambaniwa na wewe mwenyewe unaohitaji haki. Wewe unahitaji haki ndio unaipambania haki. Mungu anakuongezea tu ujasiri, anakuongezea nguvu. Yule sio mnyonge katika kupambania haki yako. Ile mwenye uamuzi wa kutaka haki yako ionekane ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Kwa ndugu yangu Mtanganyika, Israeli achana nao, Palestina achana nao, Marekani achana nao, sijui Irani achana nao. Tudili kupambania haki. Freedom Tanganyika, freedom Tanganyika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sasa mimi nataka kushauri kitu kimoja. Nimeona clip ya Mlilo Akiwa anamuuliza mwananchi kwamba unaushauri nini jeshi la polisi. Mimi ningekuwa mimi binafsi ningelishauri, ningemwambia Mlilo kwamba tunakataa utekaji. Yani cha kumshauri pale ilikuwa ni kumwambia kwamba tunakataa utekaji, waliotekwa wanakwenda wapi? Kulikuwa hakuna haja na maongezi marefu ya kumsifia, ya kumpamba, mara muongezee miaka, muongezee nini, ilikuwa haina haja. Alafu kitu chingine nataka niwashauri nyie watawala. Muda ni mwalimu mzuri sana. Endeleeni kupuuzia yanayozungumzwa. Siku zote wanasema lisemalo lipo, kama alipo linakuja. Mnaendelea kupuuzia sana habari zinazoletwa na media mbalimbali, mnaendelea kuzipuuzia. Niendeleeni kuzipuuzia. Mimi niko hapa nakula. Niko hapa nakula. Naendelea kujenga mwili. Tutakapoanza kukabiliana mmoja baada ya mwingine, tusiulizane. Niko nakula hapa najenga mwili. Kwa hiyo tutakapoanza kukabiliana mmoja baada ya mwingine, naona majibu ndo tutayapata. Mimi niko nakula, naendelea kujenga mwili. Na msimamo wetu sisi ni ule ule kwamba msimamo wangu mimi ni ule ule kwamba sitanyoa nywele na ndevu mpaka mwenyekiti wangu atakapokuwa ameachiwa. Ila tunapinga utekaji. Yaani swala la utekaji tunapinga. Hata utekaji. Tuwezi kuishi nchi yenye utekaji, watu wanatekwa, watu wanapotea, watu wanauawa. Alafu tukawa kimya tu. Tunaendelea kujenga mwili. Siku zote tunaambiwa bunduki haina macho. Ni wewe tunaamua kwamba uilenge sehemu gani. Kwa hiyo msimu ukafika kwamba tunaogopa kushika bunduki. Muda ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo endeleeni kutulia hivyo hivyo, muendelee kuwaaminisha wananchi kwamba hayatatokea, yapo yanakuja. Mmekanusha meli iliyokamatwa na kokeni tani 6. Msemaji wa serikali. Msemaji wa serikali Jerry Msigwa anakuonea huruma sana. Tena wewe ni wajina. Lakini unaonekana akili yako ni akili kisoda. Wewe Jerry Msigwa akili yako ni akili kisoda. Endelea kubaki na akili kisoda hivyo hivyo. Na kauli zenu za picha mnembe. AI. Haina shida. Tuko njiani tunakuja.
TFF Tanganyika Freedom Fighters. Wote si ni TFF Tanganyika Freedom Fighters. Nina swali, naomba niulize swali tu, ama tutoe maoni. Hebu niweke kama maoni. Je, Watanganyika nyie mnamuonaje Mwigulu Nchemba? Mnamuonaje Mwigulu Nchemba? Je, ni mzimu wa Magufuli umeingia moyoni mwake, nafsini mwake, au ni hawa serikali haramu wanataka kututoa kwenye focus ya tarehe 29 mwezi wa 10 na kuyasahau ya tarehe 29? Au ni kweli Mwigulu Nchemba anafanya yale mambo kwa sababu anawapenda Watanganyika, ya kwamba anasikiliza kero za Watanganyika, ya kwamba ana roho ya huruma sana, ya kwamba ni mtu ana utu wa kibinadamu? Naomba tu tujue hilo swali. Yaani unisaidie kujibu hapo. Ni maoni tu, ni maoni, ni maoni. Je, ni kwamba tusahau yaliyofanyika tarehe 29 au amekuwa Magufuli? Yaani wewe unaonaje? Yaani kwa mtazamo wako Mwigulu Nchemba unamchukuliaje? Yaani wewe achana Samia, wewe Mwigulu Nchemba unamchukuliaje? Unamuonaje? Mimi ngoja mimi nitoe maoni yangu kama mimi TFF. Kwa maoni yangu mimi wapo kwa ajili ya kutoa kwenye focus ya tarehe 29. Ila wewe toa maoni yako. Uache kuandika mambo mengi, toa tu maoni yako. Ila kwa maoni yangu mimi, Mwigulu Nchemba yupo kwa ajili ya kututoa kwenye focus ya tarehe 29. Nani Watanzania wasahau? Yani amekuja kama malaika aliyevalia ngozi ya kondoo, lakini ni shetani. Mimi kwa maoni yangu, yani mimi maoni ni maoni, ni maoni. Ndio maana nimeanza kwamba toa maoni. Kwa mtazamo wangu ni kwa sababu Kinachofanya nasema hivyo, ingekuwa ni watu ambao wana utu na kuwajali Watanzania maskini ama wale wanyonge, basi sidhani kama wangetumia risasi za moto kuwaua vijana wanyonge wa kimaskini, kwa sababu wengi walioandamana ni watoto wa kimaskini, ni watoto ambao familia zao hazina uwezo, walikuwa wanadai haki, wengine hawana ajira za kazi, wengine hawana kazi, wengine wamesoma hawana ajira, wengine wanasheria ambao walikuwa wamesoma, wengine wamesomea walimu, lakini waliuawa tarehe 29. Kwa hivyo nadhani kama Mwigulu Nchemba angekuwa ni mtu ana utu na anawajali wa Tanzania, basi sidhani kama wangetumia risasi za moto. Kwa hivyo ni jambo la kushangaza Mwigulu Nchemba leo anatembea kila kijiji, kila wilaya, kila mkoa akienda kusikiliza kero za wananchi. Sio vibaya, sio vibaya kabisa. Kwanza tunapenda viongozi kama hao. Mimi kama mimi nishasema mimi nasimamia haki. Yaani mimi nasimamia haki kabisa. Mimi ukweli kabisa, Mwigulu Nchemba akisimamia haki nitaenda pamoja na yeye. Yaani mtu yote mimi nasimamia haki. Yaani bora tu nasimamia haki. Yaani wewe unasimamia haki. Unaelewa? Kwa mfano, mimi nikimwona Tundu Lissu ameachiliwa, Humphrey Polepole ameachiliwa, Mdude ameachiliwa, Soka ameachiliwa, Nione kina nani wengine, nione katiba mpya, nione uhuru wa kujieleza, utekaji umeisha. Mimi sina haja ya kufuatilia mambo mengi, sijui kufanya nini, sijui kusema nini. Mimi nikiona utekaji umeisha, Lissu ameachiliwa, Humphrey Polepole ameachiliwa, Mdude ameachiliwa, Soka kina Soka amepatikana, hata kama wamekufa wazikwe, kina nani Alikibao, haki Alikibao imepatikana. Mimi Trump sasa na mimi TFF nini kinanisumbua? Yaani sisi tunachodai kama TFF si ni haki. Yaani hivi kweli Mwigulu Nchemba ameamua au ndio kututoa kwenye focus? Jamani, jibu hapo. Toa maoni yako hapo. Yaani toa maoni kisomi. Acha kutoa maoni kihisia. Toa maoni kisomi. Toa maoni yako kisomi. Unaelewa? Toa maoni yako kisomi. Wewe unamwonaje Mwigulu Nchemba? Wewe mimi kwangu naona wapo kututoa kwenye focus. Na sitaki niseme kwamba Watanzania wewe ni mtu mzima. Mimi nishasema sipambania Tanzania, napambania ardhi. Napambania Tanganyika yangu, napambania kizazi changu na uzao wangu. Unaelewa? Kwa sababu mimi nawajua watu. Wewe kama unafanya hizi harakati kwa ajili ya watu, wewe fanya. Siku utakugeuka ndio utajua. Unaona sio watu kwa vikao ndio utajua. Sasa wewe unaonaje? Mimi kwangu mimi naona Mwigulu Nchemba yupo kutoa focus. Ila lakini japo amekuja kwenye harakati za haki, kama nasikiza kero za watu, nawasikiza wananchi wanadai nini. Yes. Lakini mimi ninachosema, haki ya kwanza, watu wote waliotekwa tarehe 29 waachiliwe. Hiyo ndio haki ya kwanza. Yaani haki ya kwanza, waliokufa, waliouawa tarehe 29, haki yao ipatikane. Polisi washtakiwe. Of course, polisi, unajua mimi kwa nini sipendi polisi? Na nitazidi haki ya Mungu, polisi lazima wafe. Hilo nishasema mura. Yaani hata kama itachukua miaka, yaani hiyo lazima. Yaani hiyo mura hiyo. Yaani hiyo mura mpaka basekale bakwe. Ngoja niongee Kikuria kidogo. Iganko gambo igamura. Yaani hata kama nkeremuki, hata kama ni meri, hata kama no moka. Amarishe gano mpaka gaitwe, gagogwe, yani mpaka gatemo amakara atago, mpaka gagogwe. Mpaka gagogwe. Yaani hata kama muda ki mpaka marishe gano kamanyiga mura ngasari. Unaigwa? Yaani ngaitira abantu, gagaita abantu, gagaita abantu. Yaani abantu bebe. Mimi polisi asijitokeze ya kwamba nadai haki. Sasa niwaambia Tanzania, hivi karibuni kuna jambo linakuja zuri. Hivi karibuni. Yaani hivi karibuni kuna jambo linakuja. Hilo piga mstari, wewe andika tu hivi karibuni. Sawa? Si papo kujitetea, sijui niongee sana TFF, sijui nini, si papo kufurahisha watu. Mimi sipo kukufurahisha wewe. Haya. Mimi sipo kukufurahisha. Na sijaanza kujitetea, sijui nini.
Mimi nipo kwa ajili ya mambo yangu, nina sababu zangu. Unaelewa? Sasa naomba niulize swali. Mnamwonaje Mwigulu Nchemba? Nimerudi hapo. Nyie Mwigulu Nchemba kama yeye, kama waziri muuaji haramu. Ah, yeah. Lakini anayedai haki. Kwa sababu mimi nahisi anatoka kwenye focus. Yes, of course, watu wanasikiliza kero zao, watu wanatoa machungu yao, watu wanaongea. Of course ukisikiliza, ukienda kwenye mikutano yake, ukipata nafasi uende kule, ukweli unasikiliza jamaa yupo kwenye focus ya kama anadai haki. Lakini je, haki ya kwanza, je, amesahau kwamba walio wote 25 watoto wa kimaskini? Hawa ambao wanaenda kuwasikiliza kero zao, hawa ambao wanaenda kusikiliza kero zao. Unaona? Hawa wanaoenda kusikiliza kero zao, wanaosahau kwamba na watoto wa kimaskini wameenda waliuawa tarehe 29. Mnaenda kusikiliza kero za watu, ili mnasahau kwamba mliouawa tarehe 29 na watoto wa kimaskini. Basi rudisheni milio izikwe basi. Tendeni haki. Eh? Yaani kama unataka haki, haki ya kwanza ni ndugu zetu waliokufa tarehe 29. Na hatutaacha kuongelea tarehe 29. Yaani tutayaongelea, tutayajadili usiku na mchana ya kwamba Samia ni muuaji, polisi ni wauaji. Tutaongea kwa raha zetu, tutaongea, tutaisahau. Watu wana uchungu. Haya, toa maoni yako. Asante sana.
Constable Kenya.